Kwa lengo letu ni kuja kutembelea na tumechagua kutembelea wawekezaji wa ndani ili kuhamasisha uwekezaji kwa Watanzania wa ndani, kwamba zile juhudi anazozifanya Mheshimiwa Rais za kuvutia wawekezaji Tanzania ni pamoja na wawekezaji vijana wetu wazawa wa Tanzania. Zile fursa alizozitoa ikiwemo kurekebisha sheria ile inawagusa hata Watanzania, hailengi tu wageni wa nje kwamba ni wanapewa fursa za uwekezaji. Nadhani hilo la msingi sana, na kwamba sisi tuko wengi wa Tanzania, kwa hiyo tukiwekeza tukatambua na nani yuko sehemu gani, impact yetu ni kubwa sana, kwa sababu tunaajiri vijana wetu wa Tanzania wetu na tunaweza tukasambaa mikoa mingine. Akija mwekezaji wa nje wakati mwingine anachagua eneo, anasema hawezi kwenda eneo fulani, lakini sisi wa Tanzania tunaweza kufika maeneo yote kwa sababu tunayafahamu vizuri. Kwa ndio madhumuni makubwa kwamba tuje tufanye kampeni, tuhamasishe wawekezaji wa ndani, lakini ili kuhamasisha lazima na mifano. Mfano ndio kiwanda hiki cha Plasco ambao kwa kweli ni Watanzania wamewekeza na mtaji wao mkubwa. Tumepiga hesabu ni kama dola milioni 20. Sisi kwenye viwango vyetu tumesema tunatambua uwekezaji wa Tanzania tuweze kumsajili na aweze kuangalia kwa karibu ni dola 50,000. Sasa angalia 50,000, chukua milioni 20 gawa kwa dola 50,000. Hao wako mbali sana. Au sio jamani? Kwa hiyo ni jambo moja hapo kwa Watanzania ambao wanatusikiliza wajue fursa hizo zipo kwa Watanzania. Hawa wamepata eneo, unaliona eneo lipo katikati ya jiji la Dar es Salaam, wamewekeza. Hata Mtanzania mwingine anaweza kupata eneo mahala popote ambapo yeye anadhani panamfaa kuwekeza, na serikali yetu ipo tayari kukusaidia kuona unafanikiwa. Hawa kwa sababu wametuambia kwamba kuna changamoto ya mafuriko hapa wakati wa mvua, kuna changamoto ya kukata umeme, basi sisi tunayachukua. Na swala umeme uzuri wake ni kwamba serikali inajenga mradi mkubwa wa bwawa la Mwalimu Nyerere ambao nataka niwahakikishie wawekezaji kwamba likishakamilika umeme hautakuwa na shida sana. Lakini haya mengine tutapeleka kwenye kamati yetu ya pamoja ya taasisi mbalimbali ili waweze kutambua. Tumeona zile bidhaa ambazo zimekuwa zikiagizwa sana nje hapa zinatengenezwa mabomba. Wanatengeneza mabomba yanayotumiwa na Wizara ya Maji kwenye miundombinu ya maji. Wanatengeneza makarabati yanayotumiwa na wenzetu wa ujenzi wa barabara kwenye miundombinu ya barabara, lakini wanatengeneza mabomba kwa ajili ya sekta ya kilimo kwenye eneo la umwagiliaji. Kwa hiyo kila kitu wanatengeneza. Kwa hiyo tukiwa na viwanda hivi vingi, hatutakuwa na sababu ya kutumia dola zetu kupeleka nje. Na nafikiri umeona kwamba wanapata changamoto wanapolipa zile raw materials kutoka nje wanatumia dola. Sasa vinginevyo tungetakiwa hata kutumia dola kuagiza mabomba ambayo tunaweza kutengeneza sisi wenyewe hapa. Kwa ni jambo la kuwaambia Watanzania kwamba inawezekana, sisi wenyewe tunaweza. Na mimi naamini Tanzania itajengwa na sisi wenyewe wa Tanzania. Tukiwa na wengi kama hao wanaojitokeza, wanathubutu, wanaanzisha viwanda, tunaweza kuwa na uzalishaji wa vitu vingi ambavyo tunafanya sisi wenyewe. Tunawahitaji wawekezaji wa nje, lakini vile vile wawekezaji wa ndani tuwahamasishe kwa umoja wetu tuweze kuwekeza.
Kwanza namshukuru mwenyekiti wa bodi wa TIC kututembelea sisi. Amekuja hapa kiwandani, tumewatembeleza na amekuja pia kusikia changamoto zetu. Kwa hiyo kwa kifupi mimi nimeshukuru sana, amekuja hapa, ameona vitu, ametusikilizia vizuri na imani kwamba wataifanyia kazi hiyo changamoto zetu. Kwa hiyo nawashukuru. Pia kusema kweli changamoto zipo, changamoto za kawaida zipo, lakini kusema kweli Tanzania ni nchi nzuri sana kufanya biashara, na vile vile timu ya Plasco tumewekeza kiwanda ingine hapa Kigamboni. Kwa hiyo unajua kwamba kama changamoto zingekuwa kubwa hatungeweka kiwanda mpya. Kwa hiyo ndio maana nachosema kwamba hali ya Tanzania iko sawa, iko vizuri sana, na sisi tutaendelea kuzalisha, kufungua kiwanda zingine na tutaendelea kufanya maendelezo.
Soko lipoje kwa bidhaa zenu?
Samahani?
Soko lenu lipoje?
Soko iko vizuri. Soko yetu ni haswa ni idara ya maji. Maji tunasambaza mabomba za maji nchini nzima. Kwa hiyo soko inaendelea, hamna shida hapa. Yeah, sawa.
Mnajisikiaje kutembelewa na TIC?
Tumefurahi sana. Kwanza jana tulipigiwa simu kwamba watu wa TIC wanakuja na mwenyekiti wa bodi, kwa hiyo tulikuwa excited sana, na amekuja hapa, ametusikiliza vizuri sana, ametusikilizia changamoto zetu na amehakikisha kwamba ataifanyia kazi, na tunashukuru, tunamshukuru sana.